Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba mchango wako kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu kupitia Ustadh Shafii Online TV. Namba za kuchangia ni 0753 74 74 57, 0676 74 74 59. Shafii Yusufu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Chochote cha kheri mkikitanguliza mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu.
Moja kati ya jambo ambalo limezua mjadala kidogo baada ya shehe mwenzako siku ya juzi kuzungumzia swala hili la kwenye daladala, kwamba kwenye daladala kupanda wanawake na wanaume, sasa kwenye kusimama inakuwa haiswihi kwenye imani, kwa sababu unaweza nani mke wa mtu na kwenye imani hairuhusiwi. Lakini baada ya hapo nikamwona kuna shehe mwingine akajibu akasema ya kwamba hiyo sio dhambi, hata kumpakata unaweza kumpakata. Bwana Sheikh Shafi, kuhusiana na hilo wewe una lipi la kuzungumzia?
Mimi nimesikia ile clip, lakini Bwana Bato ina majawabu yafuatayo. Mmoja alisema kupanda daladala ni haramu.
Haramu.
Lakini kupanda daladala sio haramu, isipokuwa uharamu unautia wewe kwa namna utakavyokaa kwenye daladala. Lakini kupanda daladala sio haramu. Je, kama tukipanda wanaume watupu, uharamu unatoka wapi sasa? Kwa watu lazima wafafanue wanachokisema, wasikiseme tu.
Kupanda daladala ni haramu.
Sio haramu, ila uharamu utauleta wewe kwako. Kwa sababu utaenda pale umekumbatia mke wa mtu ndio itakuwa haramu. Umeenda pale umegusana na mwanamke na mwanamume ndio inakuwa haramu. Lakini hatusemi kile kitendo kwamba ni haramu. Haramu ni kwako wewe kwa sababu umefanya iko kitendo, umekaa na mke wa mtu au umekaa na mwanamke ambaye sio maharimu yako. Lakini je, daladala tukipanda wanaume watupu, haramu unatoka wapi? Kwa hiyo wasitie uharamu wa kitu kwa sababu ya matokeo ya kitu. Kile kitu ndo kitakuwa haramu, lakini kile kitendo cha kupanda sio haramu. Wewe kugusana na yule mwanamke kwako ndo itakuwa nini? Haramu. Sawa sawa na swala. Swala ukiswali nguo yako ina najisi, usiseme swala haramu. Sema wewe nguo yako ina najisi, swala yako haikubaliki. Sasa ukisema kupanda daladala haramu, maanake ile jambo Mtume kaliharamisha, Mungu akasema msipande daladala. Daladala ni chombo ambacho kinachokwenda kwa ajili ya safari yetu, ila namna ya utumiaji wa kile chombo kinaweza kuwa haramu na kinaweza kuwa sio haramu. Kwa mfano, mmepanda daladala, mko na watoto wadogo wa kike na nyinyi wanaume, watoto hawajabalighi, kuna uharamu gani? Hakuna uharamu. Kwa mfano, mmepanda daladala, wanawake wametengewa siti zao na nyinyi mmetengewa siti zenu, kuna uharamu gani? Zungumza vitu vinavyofanya jambo la haramu mule. Ikiwa mmegusana na mke wa mtu, mmefanya ile, ndio linakwenda jambo linakuwa nini? Haramu. Na linakuwa haramu kwa nini? Inakuwa haramu kwa sababu wewe umekaa na mwanamke sio wako. Lakini vitu vile vinahesabiwa katika sheria za Kiislamu, nchi ambazo zinazoongozwa Kiislamu. Sasa hii nchi haiongozwi Kiislamu, wewe tuambie tusipande daladala haramu, tutapanda nini? Kwa hiyo pale kuna mlango wa dharura ambao umeshatokea. Kwa nini? Kwa sababu nchi yenyewe haiongozwi katika sheria za Kiislamu, kwamba wanawake kwao, wanaume kwao, haipo hivyo. Sasa ukitaka kuhukumu hivyo, sasa hata mshahara utakuwa uchukui, kwa sababu mshahara huu wa serikali wanakusanya kwenye kamari kuna pesa, kwenye pombe kuna pesa, kwenye mziki kuna pesa, kwenye magesti kuna pesa, ndio unalipwa. Kwa hiyo hii nayo inakuwa haramu, sio? Sasa hizi ni akili ndogo sana. Watu wakitaka kusema jambo wafafanue. Ila huyo aliosema kwamba unaweza kumpakata huyo, sasa yeye kakosea sana.
Anakuwa unaweza hata kumpakata.
Haiwezekani umpakate mke wa mtu. Mpishe kwenye kiti akae yeye, kwa lazima umpakate? Mpishe kwenye kiti akae yeye, kwa lazima umpakate? Wewe si msamaria mwema? Mpishe akae kwenye kiti, lazima umpakate?
Yaani mke wa mtu unamchukua unampakata.
Tumpakate. Sasa huyo akili zake fupi sana. Nimeiona ile, lakini watu wanatafuta viewers, wanatafuta contact ambazo hazina maana yote. Kwa hiyo daladala inaweza kuwa haramu kutokana na nchi ambayo itayokuwa ya Kiislamu inaongozwa katika sheria za Kiislamu. Lakini kama tuongozwe katika sheria ya Kiislamu, hii ni dharura. Tutafikaje tunapokwenda? Wewe una gari, unaweza kutembea na mguu? Uweze, utajikinga vipi na hilo jambo? Uwezi kujikinga nalo.
Sheikh Shafi, umeshatembea nchi nyingi sana. Inapokuja masuala haya ya usafiri wa umma kwenye mataifa yale ambayo tunaamini ya kwamba ni mataifa ambayo Uislamu umeenea, mambo ya daladala yako vipi?
Yapo, lakini kuna utaratibu wa upandaji na utaratibu wa ukaaji. Wanawake watakuwa na sehemu zao, wanaume watakuwa na sehemu zao. Unless wanawake watakaa nyuma, wanaume watakaa mbele. Ndio utaratibu unavyokuwa katika sheria ya Kiislamu. Lakini katika nchi ambazo zinazoongozwa Kiislamu. Sasa wewe nchi iongozwe Kiislamu, unataka ulete sheria ya Kiislamu, itawezekana vipi? Haiwezekani shehe. Kwa hiyo waache maneno maneno, wafundishe Uislamu unavyotaka inshallah.
Sheikh, shukrani.
Asante sana.
Asante.